Spiritual growth. Amen. Na nilikuwa naangalia na kuona penye mumefika nyinyi na miaka yenu, mnafaa mshughulikie your spiritual growth. Bwana asifiwe. Sio tu vile mnaingianga Sunday, unapreachiwa, then unaenda, unakuja on Sunday. Yeah, that is not enough. Miaka yenu sasa, you are supposed to kuwa na self-feeding program. Bwana asifiwe. Ya kufanya maisha yako ya kiroho yaweze kukua kupitia kujitafutia neno la Bwana, kusoma neno la Bwana, na ili uweze kukua. Nani hatamani kukua? Bwana asifiwe. Si kila mtu mahali hapa anatamani kukua kiroho. So if at all we are going to grow spiritually, lazima tuweze kusoma neno la Bwana. Tuweze kuwa na, uangalia hii topic, self-feeding program. Unajifeed we mwenyewe, sio kugojea tu mwalimu ama siku ya Sunday tu ndio unafidiwa with the word of God. Unakuwa na kaprogram kako, Kakufeed, kakujirisha spiritually na ili uweze kugrow. Jina la Bwana lipewe sifa. For example today, nani amesoma neno la Bwana kando na lile mwalimu amewafundisha? Nani amekaa tu mahali pake peke yake, Akajisomea neno? Nani huyo? Hey. Hakuna mtu. Na mko na Bible? Ni ile tu mwalimu amewasomea hapa. Sasa kutoka siku ya leo tunataka tuanze this program, self feeding. Yes, na ili tuweze kufanya nini? Kuglow. Yes, jina la Bwana lipewe sifa. Unaamuka asubuhi, unasoma neno la Bwana, unakuwa na ka program kako, unachukua maybe kitabu fulani, unaisoma, unaisoma, una feed, unajifeed spiritually through the word of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na utapata ya kwamba una glow, una glow spiritually. Bwana asifiwe. So unataka niwatie moyo kutoka siku ya leo. Wacheni tuanze this program, self feeding. Yeah, una make sure each and every day, whether it is in the morning or in the evening, lunch time, tafuta nafasi yako. Yeah? Uweze kujifeed, uweze kutafuta neno la Bwana, uweze kujisomea neno la Bwana wewe peke yako. Bwana asifiwe. Halafu unatafuta mahali unaandika kile ambacho umesoma hiyo siku. Kila siku tafuta mahali, tafuta kitabu kako kenye utakuwa unasema this one is my self feeding. Yeah, unaona ya kwamba each and every day nimesoma neno. Maybe unachukua Psalms kutoka first ya kwanza, unaenda ukisoma each and every day, and utajipata ya kwamba una glow, unakuwa kiroho. Cause tukisema tugojee Sunday tutakuwa very weak. Bwana asifiwe. Tukisema tugojee yenye teacher wanatufeed tutakuwa very weak, tutakuwa very dry. We need the word of God so that we may glow spiritually. Yeah, jina la Bwana lipewe sifa. So taking care of your own spiritual growth through the word of God. So make sure ukiwa hata shuleni, akina Martin hapa na wengine, make sure unaamuka very early in the morning, even before the time yenye mnaamukanga kwa hiyo shule yenu. Make sure unajitengea time yako mapema, like 30 minutes. Discipline yourself. If at all you want to grow spiritually, lazima uwe na discipline. Bwana asifiwe. Sio tu masaa yenye mnaambiwanga, mnaamukanga saa ngapi? Saa 10. Amuka mapema like 30 minutes before. Kuwa na that program ya kusoma neno la Bwana. And you will find that you are going to glow. You are going to glow through reading the word of God. Jina la Bwana lipewe sifa. So if at all tuna desire to glow spiritually katika miaka yenu, have that program of self-feeding. Bwana asifiwe. Na Bible inasema nini katika Colossians 3:16? Mnaijua hilo neno?
Colossians 3:16 inasema nini? Nani atatusomea? Let the word of God dwell richly. Ai, nakwambia mtakuwa wasomi wa Biblia. Hiyo mngekuwa mmeshaniambia. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaanzana na hii self feeding program. Bwana asifiwe. Nani huyo alikuwa anasoma jana? Adams ama ni Mwangi? Asome tu. Awasomee.
Bible says in Colossians chapter 3 verse 16, "Let the word of Christ dwell in you richly, teach and admonish one another in all wisdom, and sing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts to God."
So let the word of God dwell richly in your heart. Neno la Bwana na likae kwa wingi ndani ya mioyo, na ili tuweze kufanya nini? Imesema tuweze hata kufundishana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama ni mimi nimesikia vibaya? Nani yako na ya Kiswahili? Hawa ni wasomi wa Kiingereza. Colossians 3:16 inasema nini? Wakolosai 3 mstari wa 16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote, mkiimbia Mungu zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiwa na shukurani mioyoni mwenu.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. So let the word of God dwell richly in all. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Bwana asifiwe. So neno la Bwana likiwa kwa wingi ndani yetu, si tutakuwa na uwezo wa kufundishana? Unaambia mwingine neno la Bwana linasema hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. So unakuwa na neno la Mungu kwa wingi. Kwa sababu umekuwa na that self-feeding program. Neno ni ringi, limejaa ndani yako. Neno liko kwa wingi ndani ya moyo wako. So let the word of God dwell richly in our heart. Na ili tuweze kuglow tukifundishana na kuonyana kwa zaburi. Kwa sababu neno la Bwana liko kwa wingi ndani yako. Ukiona mwenzako anatembea kwa njia ambayo haifai, si unamuonya kupitia hiyo neno? Si unamfundisha kupitia hilo neno? So vijana wetu, teens, let the word of God dwell richly in our heart. And through that self-feeding program, ninajua ya kwamba neno la Bwana litakuwa kwa wingi ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nilipokuwa nikijifundisha niliona the word of God will keep you fruitful. If at all, neno la Bwana litakuwa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, tutakuwa fruitful. Bwana asifiwe. The word of God will keep you fruitful. Amen. Tusomewe katika John 15. The word of God will keep you fruitful. Unaona sasa hata ukianza kufanya hiyo self feeding program, hautakuwa unasumbuka vile mnasumbuka kutafuta Bible, kutafuta vitabu. Utakuwa unaenda direct. Sasa naona wengine tukisema tutafute John, anaenda kwa Genesis na huko mbele, kwa sababu hamjazoea kusoma Bible. Lakini tukianza hii self feeding program, utakuwa unaenda pap kwa John, kwa sababu unajua penye iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma John 15 1 to 5.
The Bible says in John 15, 1 to 5, "I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch of mine that bears no fruit, he takes away, and every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruits. You are already made clean by the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruits by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me."
Amen.
Verse 5, I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumesoma John 15. Kuna wenye hata hawajapata, bado wanasumbuka kutafuta, lakini tutaanza hiyo ka program, so Bible itakuwa rahisi kwako kuingia, si ndio? Bwana asifiwe. So tumesema the word of God will keep you fruitful. Na Bible imesema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Bwana asifiwe. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa pekee. Amen. Lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani. Ama nimeruka? Oh, niko sawa. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu, nami ndani yake huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Na tumesema the word of God will keep you fruitful. So neno la Bwana tukiwa nalo ndani yetu kwa wingi, maana tumeona the word of God will keep you fruitful. Huyu Mungu wetu, the main tool yake ya kututengeneza, ya kutuprune, ya kuondoa hizo ambazo si mzuri, hizo matawi ambazo si mzuri, it is through the word of God. The main tool ambayo Mungu wetu hutumia na ili atuprune, na ili aondoe hizo tabia mbaya mbaya, Ili aondoe hizo njia mbaya mbaya ndani yetu na ndani yako na yangu, anatumia neno la Bwana, neno lake ambalo tumesema linafaa likae kwa wingi ndani. So tunapoendelea kulisoma neno la Mungu, tutapata ya kwamba atalitumia hilo neno ambalo tumelisoma na kuliweka ndani yetu kututengeneza, kutuprune, kuondoa hizo mauchafu, kuondoa hizo hasira, Kuondoa hizo tabia zenye wewe unajua unakuanga nazo. So tunapoanza this self-feeding program, tumesema ya kwamba neno la Mungu litakuwa kwa wingi ndani yetu. So Mungu wetu atakuwa anatuhudumia kupitia hilo neno. Anakuambia na haupitii hauendi vizuri. Bwana asifiwe. Unapolisoma neno la Mungu linakufundisha, linakukanya, linakuelekeza. Bwana asifiwe. So our God main tool ya kutuprune, it is the word of God. So tusipokuwa na neno la Mungu ndani yetu, hatakuwa na uwezo wa kututengeneza. Maana hilo neno ambalo tumeliweka ndani yetu, hilo ndilo atakalolichukua na kututengeneza nalo. Anatuprune, anaondoa chochote ambacho hakifai, maana unalisoma neno lake. Si Bible inasema be holy because I'm. Liko wapi hilo neno? Sitawauliza maana ni leo tunaanza self feeding. Bwana asifiwe. So utaelewa neno la Mungu mahali popote lilipo. Na Bible inasema be holy because I'm holy. So unapojaribu kuingia kwenye makosa ama kwenye dhambi, neno la Bwana ambalo liko ndani yako, Mungu wetu kupitia Roho wake Mtakatifu anakukumbusha usiingie hapo. Anakuquicken through that word ambalo liko kwa wingi ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. So wacheni neno la Bwana liwe kwa wingi ndani yetu through self feeding. Bwana asifiwe. So the Father's main tool for pruning you and living a productive life, it is the word of God. So atalichukua hilo neno, anakuprune. Si tumesoma hilo neno John 15. Atatutengeneza. Ataondoa Ataondoa hizo matawi mabaya mabaya, na hizo zenye hazizai anazikatakata, anaziondoa. Anakusafisha kupitia neno lake, anakutengeneza. So njia ambazo ziko ndani yetu ambazo hazifai, hazimpendezi Bwana, ataziondoa kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Si Bwana atusaidie. Kuna mambo nimeenda nikiandika, ukiyashika utaandika. The devil knows that if he can keep you from the word, you will simply dry up. So each and every day, kama vile mmekuwa hamsomi neno la Bwana, mnagoja nimekuja kujua leo kama hujasoma neno la Bwana si poa. Bwana asifiwe. Mlikuwa supposed kuamka mapema, eh? Kabla walimu wenu wawaamshe, cause mlikuwa na Bible zenu, unasoma neno kabla uingie kwa program ya siku ya leo, unasoma neno la Mungu, unaisikiliza inakufundisha nini. So what the devil does, the devil knows that if he can keep you from the word, you will simply dry up. Utakauka. Utakuwa tu kama wale ambao hawajaokoka huko nje. Eh? Utafanya tu kama wale ambao hawajaokoka. Si tumeokoka na tumejazwa na Roho. So shetani hujaribu kabisa kabisa kuona ya kwamba hatulisomi neno la Mungu, na ili tuweze kuwa, nimesema tuweze kuwa dry up. Bwana asifiwe. So if at all tutakuwa na neno la Mungu kwa wingi, tutakuwa na uwezo wa kukua, na shetani hatatuweza, shetani hatatuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yesu alishinda shetani kwa nini? Through what? Yeah. The word. Yeah. Alikuwa anaambiwa hivi, anasema neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. So let the word of God dwell richly in our heart, such that shetani akikukaribia, shetani akikunogonezea, fanya hivi, eh? Unamwambia the Bible says. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unamshinda shetani. So iwapo tutashindwa ni kwa sababu hatuna neno la Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. The other thing that I have written here is the word will keep you from sin. Yeah. Neno la Bwana likiwa kwa wingi ndani yako, utapata ya kwamba haufanyi dhambi. Ukiona hawa vijana wanafanya dhambi, wanafanya matendo baya, eh? Ni kwa sababu they don't have the word of God in them. But sin will keep you from the word of God. Dhambi itakuweka mbali na neno la Mungu. So tunarudi pale, let the word of God dwell richly. Tumesoma wapi hiyo neno? Haleluya. Mwalimu usiwaambie. Tumelisoma wapi? Let the word of God dwell richly in our hearts. Amen. Naona wanashika. Amen. Eh? Si Mungu atatusaidia? Wacha tusome Joshua 1:8. Hiyo hata mnajua. Mnaijua? Joshua 1:8. Huh? Ninaendelea kumalizia na ninajua ya kwamba mtakuwa mmeshika neno la Mungu vizuri. Na kutoka siku ya leo, Self Feeding program itaanza. Amen. Self feeding. Each and every day make sure uko na kavasi kako kenye umesoma na umekaandika pale. Nitawaelekeza jinsi mtakuwa mnafanya. Tusome Joshua 1:8. Joshua ndiye anataka kusoma. Oh. Sawa. Soma Mwangi.
The Bible says in Joshua chapter 1 verse 8, "This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may be careful to do according to all that it is written in it. For then you shall make your ways prosperous, and then you shall have good success."
Amen. Kitabu hiki cha Torati, si unaona hawajapata mwalimu? Joshua 1:8. Mtaanza kuona kutoka siku ya leo. Ama tuanze kuulizana vile Bible imejipanga? Eh? Tuulizane? Eh? Old Testament, New Testament. Najua grow unajua, ndio maana unasema yes. Si unaona? Hamsomangi neno? Emmanuel, iko wapi Bible yako? Umekuja church bila Bible? Huh? Unaendanga class bila vitabu? Oh, good. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Sikiza, maana ndipo utakapoifanikisha. Ujue sio Joshua sasa ananenewa. Ni nani ananenewa? Eh? So tusome pale. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke vinywani mwetu, bali yatafakari maneno yake mchana na upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako. Sikiza hapo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Hawa ni wa kizungu sasa hata. Bwana asifiwe. Do you want to make your way prosperous? Yeah? Let the word of God dwell richly. Bible imesema, soma hiyo 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. If at all you want your ways to be prosperous, if at all you want your life to be prosperous, kitabu hiki, wacha nisome na Kiingereza juu nafundisha Waingereza hapa. This book of law shall not depart out of your mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Bwana asifiwe. Do you like to experience success in all that you do? Bwana asifiwe. Kitabu hiki kisifanye nini? Eh? Yeah, meditate on it day and night. Do you want to live a prosperous life? Yeah, then meditate on the word of God day and night. Bwana asifiwe. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Neno la Mungu lisiondoke kinywani. If at all you want to experience success in all that you do, put his word into your heart. Bwana asifiwe. So kila wakati, if at all you want to see success and living a prosperous life, put the word of God into practice. Let the word of God dwell richly in your heart. So si maneno na vituko vitakuwa zinatoka kwa kinywa chako, ni neno la kama unataka kuona ukiwa successful hata katika masomo yako, ondoa maneno ya bure. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Yatafakari usiku na mchana. Meditate on it day and wachana na maneno ya bure. Wachana na mambo ambayo haikuongezi value. Bwana asifiwe. Meditate on the word of God. Wachana na hayo mawazo machafu. Wacha neno la Mungu liwe kwa wingi ndani ya mioyo yenu. If at all you want to see a prosperous life. If at all you want to see success in your life. Bwana asifiwe. Wachana na mambo zingine ya ati ni simu, eh?
Hizo hakuna kitu zinakuongezea. Bwana asifiwe. Bible imesema nini? Wacha turudi hapo tu. Kuna mahali imesema simu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Bwana asifiwe. Teenagers, mnakibishana na mambo ambayo hayawaongezi value. Eh? Ati kasimu pale unang'ang'ania mato. Praise the Lord. Hiyo ndio unataka ushinde tu nayo. Kwa hiyo wakati wako chukua neno la Mungu. Itafakari and you will see success in your life. You will live a prosperous life automatically. If at all utameditate the word of God day and night, kwa uhakika Mungu hata kuacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Bible inasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Unatenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Tumeangalia tukaona Bible inatuambia be holy because I'm. Bwana asifiwe. Si sasa tunafaa tuangalie kutenda sawasawa na chochote ambacho Bible imeandikwa. Unatafuta kuwa holy. Maana neno la Mungu limetuagiza. Bwana asifiwe. Si Bwana atusaidie sana. Put his word into your heart, meditate on it, and then put it into practice. Bwana asifiwe. The other thing ambayo nilikuwa naangalia, the word of God will help you to make decision. Amen. The word of God that will dwell richly in your heart, huh, will help you to make decisions. Itakusaidia. Hautaingia kwa mitego ya shetani, maana neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako. Na that word will help you to make decision. Jina la Bwana lipewe sifa. Litakusaidia. Maana utakapokuwa unapitia hii na sio njia ambayo inafaa, neno la Mungu linakusaidia ku make the right decision. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linakugeuza, linakuambia fulani, pitia hii. This is what the word of God says. Sio hapo penye unapitia. Neno la Mungu limesema upitie hapa na unageuka. Because of what? The word of God liko kwa wingi ndani ya moyo wako na litakusaidia ku make decision. Bwana asifiwe. Hebu nisaidieni kujua ni mtu mmoja tu kwa Bible ama wawili watatu ambao walifanya the right decision. Ni kama nani? Jaribu tu. Joseph. Yes, tumpigie makofi. Alifanya nini? Alifanya nini? Yes. Amen. Tumpigie makofi. Bible inasema we should not commit. Yes. Na kwa sababu neno la Mungu liko kwa wingi ndani yetu, si ninakuelekeza. Ukiingia kwa majaribu kama hayo ambayo Yusufu alikuwa ameingia, neno la Mungu linakusaidia ku make decision. And as teenagers, tutakutana na majaribu, especially in our age. But let the word of God dwell richly in our heart. And that word of God will help you to make the right. Jina la Bwana lipewe sifa. That is why usiku wa leo, kwa sababu tunaenda mbali, tunaenda kufanyika watu wakubwa. Ndio maana Mungu anataka neno lake likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, na ili tuweze kufulfill the purpose ambayo Bwana ametuitia, na ili tuweze kufika pale Bwana alikusudia tufike. Maana tukiwa bila neno la Mungu, kwa uhakika tutakatishwa. Tumeona without the word of God, we will do what? We will dry up. Bwana asifiwe. Tutaingia kwa majaribu. Hatutafanya Makusudi, poleni. Bwana asifiwe. Nimekumbuka nilikuwa. So let the word of God. Nani mwingine kando na Yusufu? Alifanya nini? Amen. Tumpigie makofi. Wow. Ni nani mwingine tunamuona ali make the right decision in the Bible? Martin, Joshua. Amen. I and my house. Tutamtumikia. Tupigie Martin makofi. Toda. Who else? Na? Job. Yes. Alifanya nini? Amen. Tupigie Toda makofi. Neno la Bwana lilikuwa kwa wingi ndani ya nani? Ya Job. So hata kana kwamba alipitia kwa majaribu, the word of God likamsaidia ku make the right decision. Hata wakati mke wake, Si kuna mahali kama pale alimwambia nini Job? Watu hawasomi Bible. Yes. Because neno la Mungu lilikuwa kwa wingi ndani ya na likamsaidia ku make the right decision, kugoja Bwana na kusimama katika mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. So the word of God will help us to make the right decision. So let the word of God dwell richly in our hearts. Na tutajipata ya kwamba hatutaondoka katika mapenzi ya Mungu. Huko nje mambo ni mengi, majaribu ni mengi, wasichana kwa vijana, tapata watu ambao wanakupeleka mahali ambapo si pazuri. But unapojipata pale with the word of God ambalo liko kwa wingi ndani yako, unapitia katika njia ambazo zinafaa. Ama unaambia wale watu, mimi sipitiangi hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana hilo neno la Mungu litakusaidia ku make the right. Amen. James 1:23 inasema nini? Ama tusome tu hapo James.
The Bible says in the book of James,
Kidogo tu, kidogo tu wafungue. Mmepata? Haya, James 1.
James chapter 1 verse 23, the Bible says, "For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who observes his natural face in a mirror." 24, For he observes himself and goes away and at once forgets what he was like.
Amen. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, Kusikia vile na waongeresha siku ya leo, wengine hawajapata. Mmepata? Wengine hawajapata. Kila mtu amepata? Bado hawajapata. Ataanza kupata kujua kufungua Bible kutoka leo. Through self feeding. Yes. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. So Bible inatuhimiza ya kwamba tusiwe tu wasikizaji, bali tuwe pia watendaji, applying the word of God in our life. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tutapata kukua, si kusikia tu. Umesikiza leo tumesoma Bible, but Unafaa kushika hiyo hatua nyingine ya apply the word of God in your life. Bwana asifiwe. Wacha tusome Psalms 1. Siwahubiri sana. Verse 1 to 3. 1 3. 1 and 3. 1 to 3. Chapter 1. 1 and 3.
The Bible says, "Blessed is the man who walks in the counsel, no, who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of scoffers. But his delight is in the law of Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water that yields its fruits in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prospers."
Yes. Amen. Na kila alitendalo litafanikiwa. Amen. A powerful word. Hey, wacha nirudie na Kiswahili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Na tunaangalia the word of God will help you to make wise decision. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye misa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Amen. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa nataka kusema nini? Neno la Mungu likiwa ndani kwa wingi ndani yetu, sisi tumesema litatusaidia ku make the wise decision. So hautajipata ukisimama na watu ambao hawafai. Hautajipata ukiwa kwa company ya watu ambao hawampendezi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. So the word of God will help us to make the wise decision. So let the word of God dwell richly in our heart. Bwana asifiwe. Nataka uniandikie kwa hiyo kitabu yako jina soap. Sabuni, soap. Likiteremka. Usiandike hivi, andika. Umeandika soap? Naona wameandika. Ninapomalizia nataka tuangalie S. Unafikiria S ina mean nini? Sema tu, usiogope. Wewe sema tu kenye utasema. Salvation. Nani mwingine? What? Strong. Haya, jaribu tena. Spirit. Jaribu tena. Spiritual. Oh, scripture. Yes. Clap for yourself. Scripture. All means obedience. Try again. Theophan. Offering. Jaribu tena. Ah, no. Nani mwingine? Mara ya mwisho? Ah, no. Jaribu. No. Nani mwingine wa mwisho? Observe. Kuna hiyo ingine ina ni mnahitaji siku hizi abukudu.
Inasema nini? Jaribu. Always no. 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 Mnanifanya niangalie huku na ni wazazi. Nyinyi hamukuwa mnafaa kukaa huko. Sawa, acha tu wakae. No. No. Allow no. Uh-huh. No. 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 Application. The last one is ati? Ah, good. Tumpigie makofi. Tumeanza ku Elio. Hey. Sasa nataka kwa hiyo nini yako? Mmemaliza? Tumeona soap ina scripture, observe, application and prayer. Wacha turudi kwa hii neno la Psalms 1 verse 1 and 3 tuone vile tutasaidika. Nataka nimalizie. Psalms 1 verse 1. Saya tusomee. Sawa sawa. Now we are reading the scripture. Si ndio? We are looking the Haya.
Psalm 1, verse 1 to 3. Happy are those who reject the advice of evil people, who do not follow the example of sinners or join those who have no use for God. Instead, they find joy in obeying the law of God, and they study it day and night. And they are like trees that grow beside a stream, that bear fruit at the right time, and whose leaves do not dry up. They succeed in everything they do.
Amen. Tumpigie makofi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Nataka niwafundishe tu. Tumeangalia scripture. Tunapoisoma sasa ndio nataka uangalie katika ile program tumeitaje? Yeah. Sasa utakuwa unachukua scripture, si ndio? Then you observe. Through reading the word of God. Unaiangalia inasema nini? Imesema nini hiyo? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia la wakosaji. Bwana asifiwe. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. You observe that word. Ukiwa pale unaiangalia, hebu iangalie kidogo, isome. Jisomee pole pole. Observe that word. Linakunenea. Si kusoma tu kwa haraka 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 ukipita. Liangalie vizuri hilo neno la Mungu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Unasoma tu pole pole neno likiingia. Si ndio vijana? Naye atakuwa kama mti uliopandwa. Hebu angalia huyo mtu. Hebu soma hilo neno pole pole, usikie vile linaingia. Usikie hata vile linaanza kubadilisha maisha yako. Naye atakuwa kama mti uliopandwa.
Huyo mtu ambaye hasimami katika njia ya wakosaji. Soma hilo neno pole pole, uone huo utajiri. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka. Hebu angalia hapo pengine. Na kila alitendalo, amen, litafanikiwa. Kila alitenda litafanikiwa. Si muko katika kusoma saa hii? Hebu liangalie hilo neno, kila alitendalo litafanikiwa. Katika masomo utafaniki. Angalia hilo neno la Mungu. Then tuingie kwa hiyo A. Kile kitatusaidia sio tu kusikiza neno la Mungu na kulisoma. Kile kitaleta utofauti katika maisha yako na yangu, it is now application. Mnanisikiza? O, ama mnasoma tu neno linaingia? Sasa ukisoma hilo neno pole pole, then you apply that word. Hapo ndipo utakuwa na uwezo wa kugrow spiritually. Hatutajua kama una glow, hatutaona ukigrow ukisoma tu neno. Kile ambacho kitadhihirisha ya kwamba una glow spiritually, it is now the time of ongeeni, the time of application. Bwana asifiwe. Maana tutakuwa tunakuangalia ni akina nani unatembea nao, matendo yako yako aje. So tutakuwa tunaona tu mtu ambaye anasomanga neno lakini hawezi kufanya nini? Kulifanyisha kazi. He or she is not applying the word of God in his or her life. Kile ambacho kitaleta utofauti katika maisha yenu, it is application of the word of God. Ukifika pale ambapo Yusufu alifika, si tunaona ali apply the word of God. Huh? Nani mwingine tuliona? Job. Yeah. Oh, Daniel. Joshua. Those people, they are our mentors. They applied the word of God in their life. Akina Paul, Akina Jeremiah. There are so many in the Bible. They applied the word of God. Maana tunaona matendo yao. Tunaona vile ambavyo walivyofanya. Tunaona vile walivyotembea. Hawakuingia kwa dhambi. Licha ya mambo ambayo walioyapitia, they applied the word of God in their life. Bwana asifiwe. After application, unapoisoma, si umesoma hilo neno? Umeisoma. Then you start praying. Unaombea moyo wako, Bwana nisaidie. Nisaidie. Nitenganishe na marafiki wabaya. Niondolee hawa watu ambao hawaniongezi value. Hawa watu ambao hawanielekezi katika njia zako. Bwana, wasikaribie hema yangu. Bwana asifiwe. Unaomba na hilo neno ambalo umelisoma, na utapata ya kwamba una glow. Na that word utapata likifanya kazi katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu atusaidie. So application ndio inafanya tuonekane tukiwa na utofauti. Hatutaona ukiwa na utofauti kwa kusoma tu neno. Application now. Huyu kijana hakuingia kwa majaribu, maana neno la Mungu limekuwa kwa wingi ndani yake na ameliapply. Hakukubali kukaa katika njia za wasio haki. Bwana asifiwe.
So apply the word of God in your life. Na utapata ya kwamba maisha yako itakuwa na utofauti. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie sana. Si Mungu atuelekeze. Si tusome neno la Mungu liwe kwa wingi ndani ya maisha yetu. Maana kuna those people ambao walikuwa mbele zetu tumewaona kwa Bible. Huh? Ambao walishinda majaribu. It is because the word of God dwelt richly in their heart and they applied the word of God. So self-feeding, yeah. Si uinamishe uso wako mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie.